Sasa ni short story ambayo watu wengi sana waliweza kunidirect niweze kuizungumzia pia hii mada, kwa sababu kuna ishu ambayo ilishawahi kuingizwa na ilishawahi kuzungumziwa hata kwa watu pia wakatengeneza bifu na wakatengeneza pia ugomvi baina ya Gwajima lakini pia na Paul Makonda RC kutokea Arusha. Sasa nikupe ukweli ama historia ambayo ni fupi tu ya kuweza kukuelewesha kabisa kwamba yani uishi nayo na ukae nayo kwa akili. Kwanza inabidi uweze kujua mpaka sasa hivi hakuna bifu, hakuna ugomvi wala hakuna husda kati ya Prophet Gwajima lakini pia na Paul Makonda RC kutokea Arusha. Yani life goes on, maisha yanaendelea, kila mmoja anafanya harakati zake za kisiasa, lakini sio kwamba labda wana ugomvi ama wana ubaya, lakini sema ni vile ambavyo watu waliamini kabisa kwamba Prophet Gwajima labda alikuwa na chuki na RC ambaye pia ni Paul Makonda kipindi cha John Joseph Pombe Magufuli. Yani fikra zilikuwa ni kama hivyo, lakini ukweli hauko hivyo. Yani ni kutokana pia tu na baadhi ya watu wanavyoona ama mtazamo wao wanavyoona tu kabisa kwamba labda pengine kwa kipindi kile Prophet Gwajima alikuwa labda akipinga baadhi pia ya sera za Paul Makonda, basi watu wanaamini kabisa kwamba labda pengine ndo slogan way, labda kuna chuki ama kuna ugomvi, lakini hakuna ubaya. Wote ni wanachama kutokea katika chama cha CCM, lakini pia wote wako na nia moja kabisa na ilani moja ya kufata chama cha CCM. So nafikiri ni kutoe hofu, lakini pia ni kutoe yale makando kando ambayo ulikuwa nayo, labda ukaweka kabisa akili yako kwamba kuna bifu ama kuna ugomvi kati ya Prophet Gwajima na Paul Makonda. Hii ni Hatuboy Media, short and clear. Tukutane kwenye comment.